Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo nchini Tanzania, lakini vile vile kama upo nje ya mipaka ya Tanzania, basi nikwambie tu kwamba karibu tena kwa ajili ya kujuzana habari za kimichezo mara baada ya kwamba Young Africans wamepangwa na timu ngumu kweli kweli kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana Al Ahly, CR Belouizdad, lakini vile vile wanaitwa Medeama Sports Club wa kutokea Ghana. Afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe ameendelea kuwatoa wasiwasi mashabiki wa Young Africans kuhusiana na michuano ya CAF Champions League kwamba wao lengo lao mama lilikuwa ni kufika hatua ya makundi mara baada ya kutofika hatua hiyo kwa zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo imetokea nafasi, wamefanikiwa kufika hatua ya makundi na tayari wamefanikiwa kuwaona wapinzani wao ambao wanakwenda kupambana nao kwenye michuano hiyo na wanawaheshimu sana, lakini haimaanishi kwamba hawawezi kuvuka katika kundi hilo kwa sababu hivi sasa Young Africans wanacho kikosi kizuri chenye uwezo wa kushindana, na hiyo hatua itakuwa ni kipimo kizuri kwao kujua kwamba wameiva na wanastahili kufika mbali ama bado kuna mambo wanahitaji kuyafanyia kazi ili waweze kuweka rekodi wanazotegemea kwenye michuano ya kimataifa hasa ya CAF Champions League, mara baada ya kwamba Young Africans wamefanikiwa kuweka rekodi ya kufika hatua ya fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho msimu uliopita chini ya kocha Nasreddine Nabi, na sasa wapo chini ya Miguel Gamondi. Nikwambie tu kwamba binafsi naamini kwamba Young Africans bado wanao uwezo wa kufanya vyema kwenye soka la kimataifa, ikizingatiwa kwamba wachezaji waliopo wana experience kubwa na michuano ya kimataifa na ni wachezaji ambao wengine wanacheza kwenye timu za mataifa waliotokea na wale waliopo pia wanacheza pia hadi kwenye timu ya taifa Tanzania na michuano ya kimataifa wanaicheza. Kwa hiyo kitendo cha kujua kundi lao kwenye CAF Champions League, siamini kwamba inaweza ikawa disappoint na kuona kwamba hawawezi kufanya kitu chochote. Kubwa zaidi ni kocha Miguel Gamondi kuendelea kuonesha mbinu wachezaji, kuonesha mbinu za kiushindani zaidi kwa wachezaji na kutengeneza kikosi chenye ushindani, kujenga spirit ya ushindi na mambo yote yanaweza yakawa sawa.